Naye naibu wa rais William Ruto alirejea katika ngome yake ya kaskazini mwa bonde la Ufa ambapo aliwarai wakazi kumpigia kura kwenye utepe wa Agosti 9. Ruto na kikosi kizima cha muungano wa Kenya Kwanza walionekana kuwataka wakazi kuwapigia kura wagombea wa chama cha UDA ili kuuzima mwanga wa wagombea huru. Aidha, Ruto alimkejeli mgombea wa urais Raila Odinga kwa kudai kwamba hatashiriki mdahalo wa kitaifa ambao ulipangiwa kufanyika hapo kesho. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mgombea wa urais wa muungano wa Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto alirejea tena kwenye himaya inayoaminika kuwa yake, ambapo aliamua kumvalia njuga mgombea wa urais wa muungano wa Kenya Kwanza Raila Odinga kwa kutoa ishara kwamba hatashiriki kwa mdahalo wa kitaifa wa Jumanne. Ruto akisema kwamba ni kwa sababu amekosa sera za kuwaeleza Wakenya.
Our competitors have no plan, they have no agenda, they have no ideas on how to take Kenya forward. And that is why they have run away from the debate. And we are telling them, on 9th of August, we will expect you in the ballot. Vile mimi ninaona hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka. Nyinyi mnanielewa? Tunanielewa? Mimi, I want to encourage my competitor, Mr. Kitendawili. Tafadhali, wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua hii Tibim na Tialala ni kitu gani. Wakenya wanataka kujua hizi hadithi zako za hekaya ya Abunuwasi ni kitu gani. Hata kama huna sera, hata kama huna mpango, at least ukuje utueleze maana ya Tibim na maana ya Tialala.
Si mliona amesema haendi debate? Hata kama ni wewe, hebu angalia huyu mwanaume. Umemwangalia? Hata kama ni wewe Tika, unaweza enda debate na huyu? Unajua wakienda debate pale kwa introduction, William Ruto aanze, "I am Dr. William Ruto." Mzee wa kitendawili anapotea.
Nimeongea na huyu mdosi hapa na amenikubalia ya kwamba mimi najua mnaogopa kwa sababu hamuna agenda, lakini mimi kwa timu yetu ya Kenya Kwanza, kila mtu amekubaliana ya kwamba Sudi aende afanye debate na mzee.
Ruto ambaye alizuru maeneo ya Nandi Hills, Kesses, Moiben, kaunti ya Pokot Magharibi na ile ya Elgeyo Marakwet, alionekana kuwasisitizia wakazi kumchagua wagombea wa UDA na kuzima mianga ya wagombea huru.
Hiyo maneno tuwache madharau. Mtu asilete madharau hapa ati hawa watu hawana maana, ati wamewanunua. Kuna mtu hapa amenunuliwa? Kuna mtu hapa amenikesesa amenunuliwa? Mimi nataka kujua kama mko na deni ya mtu mseme mimi nitalipa.
I want to tell Mishra this way. Mswahili alisema mjinga akierevuka, mwerevu yuko wapi? Mashakani. Watu wa Uasin Gishu kwa kauli moja, mtapigia kura Mheshimiwa MP wenu Ruto. Mtapigia huyu Ruto.
Mtatupatia mbunge wa UDA? Ile ya ukweli ama ile uongo yenu ya mademu akikula fare? Ama mnakula fare? Hamjui hiyo lugha? Unapatia dem pesa, unamwambia kuja kwa keja, anakula fare, anakataa kukuja.
Ruto alielezea mpango wake kwa wakazi wanaoishi maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa.
We are saying as Kenya Kwanza, we are going to make sure that we have a hustler fund that will make it possible for ordinary entrepreneurs in the micro and small enterprise space to access credit.
Na tutaamuka asubuhi na mapema kupiga kura ukuwe rais wa tano ya Kenya, kwa sababu uko na plan ya guarantee minimum returns. Ukuje ufutilie maneno ya machines ya chai iende huko inasumbua vijana.
Jana mpo?
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Jana wakete, mbona sikii sauti yenu?
Na mtazamaji, kuguzia tu kwamba mgombea wa urais wa Azimio Martha Karua alikuwa Kajiado, ilhali mgombea urais wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua alikuwa katika eneo la Embu. Ni taarifa ambazo utazipata katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Mtazamaji, mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Fresha Wanjiku. Jukwaa hili mtazamaji, namwachia mwenzangu Ali Manzu na Ahmed Bahajj waendeleze mjadala. Ni Kivumbi 2022.